Ni mtu, ni spirit. Ndio maana maandiko inasema even the death will be killed, will be destroyed, because death is a spirit. Amen.
Amen.
Na inaweza kutumwa kwa kazi ya mtu, inaweza ikatumwa kwa biashara ya mtu, inaweza kutumwa kwa watoto wa mtu, inaweza kutumwa kwa ndoa ya mtu.
Kitabu kile cha Ufunuo kifungu cha 6.
Revelation 6 verse 8.
Nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwa farasi mwenye rangi ya kijivujivu,
Nikatazama, na mbele yangu kulikuwa na farasi. Aha.
Yeye aliyempanda huyo farasi aliitwa Mauti.
Na farasi alikuwa amebeba mauti. I saw a horse, and the person who was on top of the horse was death.
Aha. Aha.
So kifo ni mtu, ni roho inatembea.
Aha.
Anasema nikafungua macho nikaona farasi. Revelation 6, 8 and 9. Nikaona farasi na yule alikuwa juu ya farasi ni mtu amepanda, na jina yake alikuwa anaitwa Mauti.
Naye kuzimu alikuwa akimfuata nyuma yake kwa karibu.
And the grave was following closely. The grave, death and grave, these are spirits.
Amen.
Ndio nimekuambia ukienda kila kaburi kuna wale wanakaanga pale.
Aha.
Kuna wenyeji pale na wanaweza wakaitwa. Amen.
Amen.
Uliza watu hapa mjini kabla hujafika Nairobi town, kuna mahali kuna makaburi. Amen.
Amen.
Uliza watu zile vitu wanaonanga hapo. Unasikianga mtu akisema hata hapa usiku hawezi pita peke yake. Amen.
Amen.
Sababu kuna wale wanakaanga makaburini na wanaweza wakatumwa kwa maisha ya mtu, wanaweza wakatumwa kwa biashara za mtu. Daudi anasema kamba za kifo zilinifunga na nilikuwa na mauchungu, ama I had pain in my body, but I knew this is not pain, these are demons from grave.
Aha. Aha.
Can I talk to somebody here?
Yes.
Mtu yeyote alitaja jina yako kwa makaburi, hiyo makaburi itammeza.
Oh yes. Amen.
Leo nitafungua pesa za mtu zimefungwa, biashara ya mtu imefungwa makaburini, ndoa ya mtu imefungwa makaburini, huduma ya mtu imefungwa makaburini.
Amen. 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 Amen.
Sema madhabahu za makaburi, munangojea nini?
Madhabahu za makaburi. Unangojea.
Chomeka na fire In the name of
Chomeka na fire. Jesus.